Subscribe Mwananchi Digital.
Ilikuwa ni safari ndefu kwa Charles Mwenda, mgane wa baba wa watoto wawili, mkazi wa Mombasa, Kenya, wakati wa kwenda kumzika mkewe Meru County kutokea Malindi baada ya kufariki kwa ugonjwa wa kansa. Mbali na hilo, kutokana na sheria, Charles alitakiwa utambulisho kuwa kifo cha mkewe hakikusababishwa na korona na pia awe na hati ya kusafirisha mwili huo.
Ndio nimeambiwa siwezi ingia kwenda kumzika mpendo wangu. Nimekuja, polisi wale walikuwa hapo wakatuambia mpaka mwili ushuke urudishwe ama turudi ama tushukishe mwili. Mimi na watoto wangu na mama tufanye nini, tukuje tuzike mwili, lakini watoto wangu ni wadogo hawezi kuja na mama hawezi kuja kwa sababu kulikuwa usiku.
Hapa anasimulia mkasa mzima uliomkuta wakati wa kusafirisha mwili wa mke wake na kulazimika kulala nao chini ya lori kwa siku 5 huku mvua ikinyeshea baada ya polisi kumzuia kusafirisha mwili huo.
Nikanyeshewa, tumenyeshewa kutoka hiyo time hiyo nilifika saa 8, nikanyeshewa mpaka saa 12, mpaka saa 12 asubuhi. Ni mvua tu inaninyeshea na niko na mwili. Bibi yangu ako hapa na mimi niko hapa, nikabidi nikae nimuingishe chini ya lori at least. Ile chini ya lori nimuingisha pale katikati karibu na tank, kukajaa maji. Nikavuruta sanduku tena, nikakuja nikaweka hapo nyuma kidogo. Lori yenyewe ndio hiyo, maji imejaa kwa hiyo lori. Si unaona lori imefunikiwa, imefunguliwa juu. Ikaingia yale maji ya mvua, nikaanza kutumwagia maji tena. Kitu ambayo naomba isiye katendeka kwa mtu mwingine. Sababu yangu yameisha na nimemzika bibi yangu vizuri, lakini naomba isifanyike kitu kwa mtu mwingine.
Subscribe Mwananchi Digital.